Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, tunaangazia klabu ya Simba ambao Simba wamekuwa wakimtafuta kocha kwa muda mrefu baada ya kuachana na Pablo Franco Martin ambaye yeye alichukua mikoba ya Didier Gomes da Rosa. Sasa nisikucheleweshe, Simba tayari wameshamtangaza kocha wao na ukienda katika peji yao utaona kile ambacho wao wamekiandika, na kama huna muda basi kwa kuwa umeshatembelea hapa, moja kwa moja mimi nakusomea kile ambacho wamekiandika Simba Sport Club. Wanasema kwamba kwa furaha kubwa tunapenda kumtangaza kocha wa makombe Zoran Manojlovic kuwa kocha mkuu wa timu yetu. Kujua zaidi kuhusu mafanikio yake kwenye soka la Afrika, ingia Simba App. Hizi ndo taarifa ambazo tumezipata. Narudia, anasema kwamba kwa furaha kubwa tunapenda kumtangaza kocha wa makombe Zoran Manojlovic kuwa kocha mkuu wa timu yetu. Kujua zaidi kuhusu mafanikio yake kwenye soka la Afrika, ingia Simba App. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata sasa hivi kuhusiana na Simba. Tayari sasa Simba Sport Club wameweza kumpata kocha mpya ambaye atachukua mikoba Didier, atachukua mikoba ya Pablo Franco Martin. Kocha huyu ni raia wa Serbia lakini pia raia wa nchini Ureno, kwa hiyo ana uraia pacha wa nchi mbili. Baada ya video hii tutakuletea wasifu wake kocha huyu na namna ambako sehemu ambazo amezipita katika uzoefu wa kombe, lakini ligi barani Afrika. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Simba sasa wana kocha mpya ambapo Simba ameshamtangaza kocha huyo. Kwa hivyo Jumatano ligi inaisha, nafikiri atakuwa katika benchi kuweza kuangalia kama kuna mambo mawili matatu ya kuweza kuyafanya. Lakini swali kubwa najiuliza kwamba je, kocha huyu atafanya vizuri katika ligi hii na kombe la klabu bingwa? Ni swali ambalo kwa kweli kila mtu anajiuliza, lakini kusubiria kuona namna gani kocha huyu atafanya kazi yake vizuri. Kwa sasa jambo lililopo mezani, wameshamtambulisha kocha ambaye kutoka pale nchini Serbia, lakini pia ana uraia wa nchini Ureno. Huyu ni kocha anaitwa Zoran Manojlovic Maki, hilo ndio jina lake kamili. Kocha huyu tayari ameshatambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Tusubiri kuona mafanikio yake na vitu vingine, tuone msimu unaoanza 2022 2023 atachukua kombe au itakuwa namna gani? Ukiachana na hiyo pia kuna taarifa zingine kuhusiana na Simba ambapo wameweza kumsajili mchezaji anaitwa Siesa Robi Manzoki. Ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba, imethibitishwa tayari, lakini pia mazungumzo yote yamekamilika. Ataichezea timu ya Simba kwa msimu ujao, lakini hii ni tetesi asilimia 95, bado asilimia 5 tu, kwani mambo huenda yakabadilika, lakini mpaka sasa taarifa tulizozipata kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji huyu akajiunga na klabu ya Simba na kwenda kucheza msimu ujao 2022 2023. Hiyo ndo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na Simba ambapo tayari wamemsajili kocha, lakini pia wamemsajili mchezaji huyo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama kutakuwa na lolote jambo, tuone kama kutakuwa namna gani, lakini tayari mchezaji ameshamsajili na wao pia wameshamtangaza kocha mpya ambaye nimekusomea hapo, kocha mpya wameshamtangaza kocha mpya. Sasa taarifa zingine ni kwamba rasmi sasa Stephen Aziz Ki atakuwa Tanzania wiki hii, na taarifa tumezipata kwa atakuja nchini Tanzania wiki hii. Tusubiri kuona kama kweli Yanga watamaliza hilo dili, lakini mpaka sasa Aziz Ki bado hakuna makubaliano ya moja kwa moja yaliyofanyika. Ni tetesi tu kwamba huenda akajiunga na Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini taarifa ambazo tumezipata kupitia vyanzo vyetu vya kuaminika kwamba atakuja nchini Tanzania, atakuja nchini Tanzania na tayari kufanya mazungumzo, na kama watakubaliana basi ni kusaini mikataba moja kwa moja, kusaini mkataba moja kwa moja na Dar es Salaam Yanga Afrika. Aziz Ki ana
Naam, sasa baada ya kumtambulisha kocha mkuu, sasa tunaangalia wasifu wake kama nilivyoweza kukuahidi kwamba tutajaribu kutizama wasifu wake. Kocha huyu yeye ametokea kunako klabu gani? Kocha huyu ametokea klabu gani? Sasa hapa ni kwamba kocha wa Simba Sport Club Zoran amewahi kufundisha klabu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Kama unavyojua ndo mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa baada ya kucheza na Al Hilal. Kwa hiyo ashawahi kufundisha klabu ya Wydad Casablanca. Klabu nyingine amefundisha Primeiro de Agosto ya Angola ambapo alifikisha nusu fainali ya ligi ya mabingwa ya Afrika na kubeba ubingwa wa Algeria akiwa na klabu ya CR Belouizdad.
Kwa hiyo amefundisha Wydad Casablanca ambayo ni moja kati ya timu kubwa kabisa barani Afrika. Timu nyingine ambayo amefundisha ni Primeiro de Agosto hii ya kutoka nchini Angola, ambapo aliweza kuifikisha nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyojua Angola kule kuna Petro de Luanda ya Angola, lakini kuna hii inaitwa Primeiro de Agosto. Lakini klabu nyingine ambayo imefundisha ni CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, ambapo aliweza kuchukua kombe na CR Belouizdad, kombe la kule nchini Algeria. Kwa hiyo sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa kabisa, na hiyo ndo CV kama ulivyoweza kuona. Sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa kabisa. Zoran ni Maki ni kocha mpya Simba Sport Club kama nilivyokuambia hapo awali. Amesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuwanoa wababe wa Msimbazi. Amewahi kuwa kupitia Wydad Casablanca, Primeiro de Agosto na Al Hilal, pia alishawahi kuwa kama kocha Al Hilal. Kwa hiyo amefundisha timu hizo kubwa, Al Hilal ya nchini Egypt, amefundisha timu pia ya Primeiro de Agosto ambapo aliweza kuifikisha nusu fainali ya kombe la klabu bingwa, lakini pia akaifundisha Wydad Casablanca pamoja na CR Belouizdad ya nchini pale Algeria. Kwa hiyo sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa kweli kweli. Jina kamili anaitwa Zoran Maki. Kwa hiyo hivyo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Kama kuna chochote kingine tutaweza kukuletea hapa hapa. Real Media ni sehemu sahihi ya kushare nasi. Kwa hivyo usiondoke, baki hapa. Huyo ni kocha mpya wa Simba Zoran. Huyo ni Zoran, kocha mpya wa Simba. Kwa hivyo kama nilivyoweza kutajia hapo wasifu wake, vilabu ambavyo amefundisha ni vilabu vikubwa. Ngoja tuone kitakuwaje, kwa sababu klabu kama ukizungumzia klabu kama Al Hilal ni klabu kubwa duniani na kwa Afrika kwa ujumla, kwani ni timu ya pili duniani kuchukua makombe mengi zaidi baada ya Real Madrid. Lakini pia kuna klabu kama Wydad Casablanca amefundisha hapo, kuna Primeiro de Agosto amefundisha pamoja na CR Belouizdad. Wydad Casablanca ikifundisha vizuri na Primeiro de Agosto kama unavyojua aliweza kufika nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini alichukua ubingwa wa Algeria akiwa na CR Belouizdad. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media. Bye bye. Hii ni